Wimbo wangu unasema hivi, unawaza nini juu ya Bwana? Hebu muulize mwenzako, unawaza nini juu ya Bwana? Muulize tena, unawaza nini juu ya Bwana? Mwambie mateso ulionao leo hautayaona tena. Amina, mbarikiwe. Jamani, anayehitaji kucheza kusapoti nahitaji, karibuni sana.
Haleluya. Amen. Amen. Mungu awabariki sana na tuendelee na ratiba yetu. Muda umetutupa sana, tumechelewa kuanza, lakini Mungu bado ni mwema. Amen. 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 Basi ratiba iliyoko mbele yetu wakati huu tutakwenda kufanya utambulisho kwa muda mfupi sana, tutambuane makanisa ambayo tuko mahali hapa, lakini pia tuwatambue na viongozi wetu tuliokuwa nao mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Msifu Mungu leo. Msifu Mungu leo katika roho na kweli. Tukiwa tunasema hizi kauli mbiu zetu, huwa tunasimama kwa ujasiri kabisa, unaonyesha kwamba unachokisema unakielewa. Msifu Mungu leo katika roho na kweli. DMS tumewaka, tumewaka. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi na shangwe. Amen. Amen. Mungu awabariki, naomba mkae. Basi wakati huu naomba niwatambulishe kwanza viongozi wa section, alafu tutambue na makanisa ambayo tuko nayo mahali hapa. Ukionao mkurugenzi, viongozi wengine wa section, karibuni. Viongozi wa section chap chap hapo mlipo msimame. Viongozi wa section. Amen. Karibu. Unasema jina lako tu wakutambue na cheo chako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Cecilia Baraka Nei au Cecilia binti Mwinga. Nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni katibu wa DMS section ya Maili Moja. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Amen. Haleluya. Tupungiane namna hii. Nawapenda. Kwa majina yangu ninaitwa Neema Matayo, nimeokoka, ninampenda Yesu. Katika idara ya DMS ni mwazimu. Nawapenda sana. Mungu awabariki. Amen.
Amen. Mungu awabariki sana. Wote wana vinani mkononi. Si unaona? Wote wana vinani mkononi. Au simeshaelewa? Wana vinaniliu mkononi humu vinang'aa. Mimi kwa majina yangu naitwa Amani. Mimi ni makamu mkurugenzi natokea TAG Kiluvya. Mungu Amen. Kwa mama pale. Pangani A. Pangani A. Yupo pale mmoja. Jamaa ajui anapotoka. Wapangani yuko wapi? Ah, huyo hapo. Niko. Niko. Wanaotoka Niko. Ah.
Kamalizia vizuri bwana. Naitwa Niko ambaye niko.
Niko ambaye niko. Oh. Wao wanalijua kanisa lao. TAG Niko ambaye niko. Hawapo. Muweza. Wako njiani. Hondogo. Hondogo TAG. Amen. Wapo mwingine huyu. Pangani B.
Kwenye neno la Mungu, alafu baada ya hapo tutaendelea na uimbaji tena, alafu tutawatangazia na matangazo kule mwishoni. Kuna kwaya ambazo bado ukiondoka unakuwa mtoro. Kwa hiyo baada ya mahubiri tuna utaratibu mwingine, alafu tuna mambo mazuri tutakao kuambia, hutakaa uyasahau. Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama una amani, punga mikono yako namna hii kwa Bwana Yesu. Ya, ni neema ya ajabu sana kuwepo mahali hapa. Ninaitwa Emmanuel Mtalika, ninatokea kwa Askofu Mwakisiala.
Ni mratibu mafundi mitambo wote wanyoshe mikono juu kama uko hapa ni fundi mitambo.
Wow. Yohana, Mungu.
Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Sisi ndio chanzo cha matatizo kanisani au Bwana Yesu asifiwe. Ujue kuna vifo vinatokea kwa kutokujua. Tunasikia mtu kafa usiku kwa sababu ameshindwa kutafsiri kile alichokisikia ibadani. Kwa hiyo sisi mafundi mitambo tunaweza kuwa wauaji kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunahitaji sana tumuombe Mungu, lakini pia tukae chini tujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Msifu Mungu leo katika roho na kweli. Basi unaweza kusimama mahali ulipo wakati tunamwabudu Mungu na mkurugenzi mratibu wa maombi anaposogea mahali hapa. Tumwabudu Mungu kwa ufupi tunapokwenda kusikiliza maneno ya Mungu. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana Yesu kupokea utukufu. Wastahili, unastahili wewe Yesu, wastahili, wastahili Bwana Yesu, wastahili, wastahili wewe kupokea, kupokea. Yesu wastahili, Bwana Yesu wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili Yesu, wastahili Yesu kupokea, kupokea peke yako wastahili. Oh, Yesu wastahili, wastahili wewe Yesu, wastahili Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea, kupokea.
Asante Yesu, asante Jehova, unastahili kupokea sifa na utukufu, sifa ni zako. Karibu Roho wa Bwana ukapate kusema nasi kwa kipindi kifupi. Yesu ukazungumza na kila moja, nami Bwana najikabidhi mikononi mwako. Neema yako Bwana ikapate kufunika katika jina lake Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Wote tuseme amen. Sifu Bwana katika roho na kweli, tumewaka, hatuzimiki. Makofi na vigelegele. Amina, tukae. Naona tumewaka. Kuna mtu ambaye hajawaka, tumuwashe, tulete moto tukuwashe ambaye hujawaka. Wote tumewaka. Amina. Mungu akubariki uliyefika. Nimefurahi. Nimefurahi. Praise team, Mungu awabariki. Wanakwaya wote Mungu awabariki, na DMS wote Mungu awabariki sana sana sana. Kazi yenu si bure. Na basi kama nilivyosema, mkurugenzi usiondoke, tutameza kwa wakati kabisa na hakuna atakayechelewa, na kwa Mungu hatuchelewi. Kwa kanisa mwaka mmoja sawa na miaka 1000, hachelewi wala hawai. Naitwa Mchungaji Yohana Chongela, Chunga kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Miembe Saba. Katika DMS ni mratibu wa maombi na neno. Mimi ndo kwenye DMS yake mwenyewe nimefika. Amina watu wa Mungu ni maombi na neno ni kiini cha DMS.
Ipo ina chaji, kaangalie kaangalia ipo inachaji, kafungue begi hapo, angalia imefikisha ngapi.
Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kuwaona mkurugenzi, Mungu akubariki sana. Makamu mkurugenzi, Mungu akubariki. Katibu, Mungu akubariki. Pia mshika mikoba ya hela, Mungu akubariki sana sana sana. Na mratibu wa wanaotumiwa kuharibu ibada, Mungu akubariki sana. Japokuwa tumia sio sahihi, hivi ni vyombo tu, wakati mwingine vinakoroga vyenyewe, wala sio fundi mitambo. Lakini pia Mungu akubariki. Na wote sasa tujipigie makofi na vigelegele. Amen. Saa 11 na dakika 39 na always nataka 12 kamili nishamaliza mambo yote. Kwa sasa pay attention kusikiliza, pia usiondoke nje, ukae hapo hapo ulipo. Nakemea kila vishawishi vya kwenda nje, iwe si haja kubwa haja ndogo, kupigiwa simu, masumbufu yote akapate kushindwa kwa jina la Yesu aliye hai, na asitoke mtu hata mmoja. Amina. Naanza na matangazo kwanza ya DMS. Tangazo la kwanza ni salamu. Pokeeni salamu za viongozi wa DMS, wanawasalimia sana na wanawapenda. Leo ni jimbo zima tumezunguka, kwa sasa wasingeweza kujigawa wote, kwa tumegawanyika kila sehemu, wameenda sehemu zingine pia kuwasalimia na kufanya hizi huduma, lakini wanawasalimia sana. Pokeeni salamu za mkurugenzi na kamati yake nzima, wanawasalimia na wanawapenda sana. Simezipokea eh? Basi ni jambo jema. Unaweza kwenda sehemu kumbe watu hawakutaki. Unaweza kwamba jamani, nimezipokea. Wakisema ndio, unajua hapa tu nimekubalika. Amina eh. Tangazo la pili ni maelekezo. Tumekuwa na maombi yetu ya DMS ya kitaifa ambayo ilikuwa ni kila Jumatano tunakuwa na maombi ya kufunga masaa 12. Sasa kuna mabadiliko, kuna maboresho na kuna maongezeko. Sema amina. Mimi si mwenye maombi yake. Sasa hivi tutakuwa tunafunga masaa 28 mara moja kwa mwezi. Amina watu wa Mungu. Na DMS asiyefunga na kuomba bado hajakuiva kwenye DMS. Sawa eh? Kwa sasa wameboresha, wameongeza kachumbari na nyanya na vitunguu, mambo yawe mazuri. Hata chakula si kinaboreshwa jamani. Wali ule ule lakini unabadilishwa, mchele mweupe mara pilau mara biriani, ili tu kumvutia mlaji. Kwa sasa ni masaa 28 na siku ile ya Jumatano. Kwa kila Jumatano moja kwa mwezi tunafunga masaa 28 na tunakutana sehemu moja jimbo kuomba. Na tukayagawanya sasa kwa mambo yaende vizuri. Tukapanga ratiba. Mwezi wa kwanza inaanza jimbo, mwezi wa pili section, mwezi wa tatu kwenye matawi, ili kila mmoja aombe. Amina Wakristo wenzangu. Na mwezi huu tunaanza na DMS jimbo, ambapo wote tutakutana Kiluvya Jumatano ya wiki ijayo. Ni masaa 28 Kiluvya, moto utawaka. Sasa nitashangaa kule tusione DMS wote, waombaji, waombolezaji. Kwa mwezi wa pili ni jimbo, mwezi wa tatu unaokuja ni kila section wanapanga sehemu ya kuomba, lakini under care viongozi wa jimbo watagawanyika na kwenda kuangalia maombi yamefanyika ya masaa 28. Mwezi wa nne kila tawi linaomba chini ya usimamizi wa viongozi wa section. Amina DMS. Tuko tayari kuomba na nitasema kwa nini tunaomba DMS. Hapo tumeelewa kwenye maombi. Basi utukufu kwa Mungu. Na pia kila idara sina siku ya kuazimisha. Tarehe 1 ni WWK wana mambo yao ya kuazimisha. Watoto wanaazimisha, wababa wanaazimisha, CA wanaazimisha. Kwa sasa pia DMS tumepewa kibali, haijawekwa mwezi maalum wala siku maalum kwa sasa, lakini kila tawi liangalie wawe na siku ya kufanya event yao ya kuazimisha kwa mara moja kwa mwaka. Inakuwa ni ibada kali, yani sio ni ibada, ni ya DMS. Unajua watu wasiposifu wataenda kusifu kwenye godoro. Unajua ile vijana wanachemka, hasa wasipocheza Kuna sehemu ataenda tu kucheza. Kwa sasa tuandae event kama hizi mara moja kwa mwaka tu. Ibada yote nzima inakuwa chini ya DMS. Hiyo siku ni kusifu, ni kuabudu, ni kububujika na kufanya mambo ya KDMS. Sawa viongozi na wana DMS wenzangu. Kwa sasa hiyo ni uhuru, mko huru kuandaa mwezi gani mtafanya, lakini bado maboresho yanaendelea kufanyika. Lakini sasa kama DMS lazima tuwe na siku maalum na sisi ya kusherehekea. Sisi kazi yetu ni kusifu na kuabudu. Sisi watu wa Mungu ni kucheza na kuimba, ndio DMS. Sasa na sisi tusiende kama kinyonge kinyonge, tuwe na siku maalum kwa mwaka mara moja tunakutana kama hivi. Kwa kila tawi liandae na mpange mikakati kwamba tarehe fulani tutafanya, inakuwa ni siku yenu na wote mnamtukuza Mungu ambaye amewapa nafasi. Sawa DMS. Jambo la lingine, tuna safari ya umisheni Tununguu, na yeye ndo sababu sasa haya makongamano kutembea kwenye section kuhamasisha. Jamani, kuna watu wako kule umishonari kule, yani ni ndani. Hii idara ni hata waijui kama ipo. Wako kule Maameni, wanahitaji kufikiwa, kutiwa moyo na wenyewe wajihisi ni wana DMS wenzetu. Kwa sasa tumepanga ratiba ya kwenda kuwatembelea, ni siku ya tarehe 20 mwezi wa pili. Kwa sasa tukaona tufike kwenye matawi, kwenye section kuhamasisha hii safari ya kwenda Tununguu. Na kule tutakuwa na mambo ya kufanya kadhaa, tutakuwa na ushuhudiaji, tutakuwa na mkutano wa Injili, lakini pia tutakuwa na mkesha mkubwa wa section nzima ya kule. Na pia tutatoa sadaka za upendo, mwenye kitenge, mwenye gauni ambalo limembana, mwenye suruali imembana, mwenye suti imembana, viatu ambavyo unayo sasa katibu makamu kidogo havikae vizuri, lakini vile vizuri vizuri tunakusanya pamoja na sadaka ile pia inaongezea kwenye zile safari. So watu wa Mungu, huo ni umisheni. Kwa pia DMS jambo likuguse na likuguse sana kwamba kuna watu wako Tununguu wanataka kusikia habari hizi, wafikiwe na habari njema kama hizi. Lakini pia kuna wachungaji kule, mchungaji anakaa ni wiki mbili chai anasikia kwenye TV. Anasikia kumbe kuna chai. Kuna ladha ya chai, lakini hapa Kiluvya au maili moja chai ni kama maji tu. Sawa. Kwa sasa tuwafikie, tuwasalimie. Kwa sababu hamasa kubwa ni kila mwana DMS limguse mwenye kuguswa, na nauli ni shilingi 10,000 kwenda na kurudi. Sawa watu wa Mungu. Kwa sasa nikukaribisha ujiandae, lakini kwa sadaka kwa nzuri na michango tayari ishakuja kufika chini ya viongozi wa section, najua watawafikishieni. Kwa sasa mwape ushirikiano kwa jambo hili, sio la wao, la jimbo, na kwa sababu ni jimbo la kitaifa. Sawa na DMS. Natamani kuona Samuel moja mnaongoza, sadaka zinakuwa ni nyingi, viongozi wa section muwashike mkono katika hili lengo, tuifikie Tununguu na watu wa Tununguu wahisi kubarikiwa, lakini pia jamii ya Tununguu ipate kufunguliwa kwa ibada na ya kusifu na kuabudu na kwa mikutano na sadaka za shukurani na sadaka za upendo. Mtashiriki maili moja. Viongozi mtawashika mkono. Na ndio jukumu sasa la DMS. Sasa watu wa Mungu. Unajua wakati nakuwa kiongozi wa DMS tawi, nilipata kidogo clash na baadhi ya watu. Nikamwambia jamani, DMS kihuduma sio mpya. Kwamba sisi tulikuwepo miaka na miaka, wakanibisha mna sisi ni wapya ndo tunaanza. Nimekwambia upya tu ni usajili, kwamba sasa kama idara imesajiliwa ndani ya kanisa ifanye kazi kuunganisha mtu mpiga gitaa, mpiga drums, mpiga piano, mwimbaji binafsi, mwanakwaya, kwamba watembee chini ya uongozi mmoja wa kiongozi mmoja, lakini walikuwepo. Shidi mchungaji alipokuja hapa, sio kwa naimba na mama anaimbisha, mnaitikia. Sasa si ndio DMS ile? Si ndio watu wa Mungu? Anaimba, mama anaitikia. Kwa huduma za kwanza kwa kanisa, uimbaji, maombi na uinjilisti basi. Mchungaji anashuhudia, kanisani wanaimba, wanasifu, mambo yanaendelea. Bila vyombo mnapiga makofi, mnapiga ngoma, vitu vinaendelea. Kwa hiyo sisi tulikuwepo miaka na miaka kama DMS. Kwa hiyo sijione ni mnyonge, ni mdogo, umezaliwa mwaka huu, mwaka jana, hamna. Ila sasa kiutendaji kutambulika chini ya katiba moja.
Mmoja ndio sasa ilikuwa hiyo 2021. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema vile? Lengo kushawishi sasa kwenye kutimiza maono ya kanisa chini ya DMS. Usitembee kama mtoto mdogo. Sawa? Usiende kinyonge, yani usifu kana kwamba wewe ndio umezaliwa leo. Usifanye ibada kinyonge, wewe sio wa leo, ni mtu mzima katika huduma. Ndio DMS na mtu wangu ni kusii sasa katika nafasi ambayo ni upendeleo ni kwa sehemu ya ibada. DMS ni watu wa ibada, na kwa nini tumeletwa kwenye kanisa la TAG kuunganishwa kwamba kwenye miaka 13 ambayo tuamsho moja hapo ni kuamsha ibada, kuhuisha ibada. Wanataka ibada halisi. Sawa? Kwa sasa nani mnahitaji ibada halisi? Ni nyinyi waimbaji, nyinyi watu wa kusifu, nyinyi watu wa kuabudu. Amina. Kwa una kazi kubwa, hauna kazi ndogo. Ndio maana nikasema mwana DMS ambaye kufunga na kuomba hawezi, moto hawezi kuwaka, never. Sasa Mungu, yaani moto hauwaki bila kupiga goti na kumtafuta Bwana, kwamba hata wimbo nikipiga step mapepo yalipuke, inawezekana, lakini kwa kufunga na kuomba. Ndio majukumu ya DMS, kwamba tuko kuchochea moto wa ibada. Mimi nawaza kuna siku moja tunaabudu mpaka mchungaji mwanzo anashindwa kuhubiri. Sinatokea. Yaani roho anashuka, neno halionekani. Muda wa kuhubiri mzee kule kwenye kona anabubujika tu. Roho anatembea. Si ni kazi ya DMS ndio jamaa kuifanya? Sinawezekana eh? Eti sinawezekana? Kwa malengo ya idara ni matokeo ya mahitaji ya kanisa. Hayajiwezesha yenyewe, ni matokeo ya kanisa. Na lengo mama la idara kuanzishwa ni kutimiza malengo hayo ya mpango mkakati kwenye kitengo cha ibada, kwamba kanisa linataka ibada halisi zenye uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu, zenye madhihirisho. Na inawezekana DMS tukiinuka kama timu moja, mambo yatatokea. Hebu muulize mwenzio, uko kwako vipi moto unawaka? Mkiimba moto unawaka? Vumbi linatimka? Pepo zinaondoka? Bado moto upo au tumezimika? Ndio lengo hili. Ndio nahubiri hivi na kumaliza matangazo. Haya, shauri yako. Kwa sasa tunataka kumsifu Mungu na kumwabudu katika roho na kweli, na kichocheo chake ni Roho Mtakatifu. Uwepo wa Roho Mtakatifu ndio kichocheo cha kuabudu katika roho na kweli. Sasa bila kufunga na kuomba na kutengeneza, itawezekana kufikia malengo hayo ya kuwa na ibada zenye uwepo halisi wa Roho Mtakatifu? Kwa maana DMS ambaye unapofanya ibada, nitakupa mfano mmoja mdogo. Kuna siku moja pale kwetu ilikuwa ni ibada ya kusifu na kuabudu. Sasa yule mwimbaji nikamkuta kesho yake analia, anasema tangu jana sijala. Kama unalilia nini? Yaani nilipokuwa naimbisha pale, yaani nimeona ibada ilikuwa ni kame kabisa. Kwanza mimi ilikuwa ni mkame. Kwa hiyo nikashindwa kula, nalia. Kwa nini ibada haikuwa na penetration ya Roho Mtakatifu? Yule yeye akanijenga, kumbe kuna mtu anaumia. Mimi nikaenda kuhubiri, alafu mambo hayajaeleweka, nijisikia vibaya. Sasa mwimbaji ujisikie vibaya, ukiimba Roho wa Bwana hajatembea kwa watu ambao unakusudia Roho wa Bwana ajifunue kwao. Jisikie vibaya. Kwa nini tokee? Tunasoma Mfalme Sauli, roho mbaya ikimwingia, si tu ikipigwa piano roho inaondoka mbaya ile, inamwachia pale. Kuna watu wakuja wana shida makanisani kwenye kusifu na kuabudu, pepo ziondoke, watu wafunguliwe. Ndio mahitaji ya kanisa la sasa. Na nimesema mwanzo, vijana hao wasiposifu na kuabudu, roho akawakamata, watatekwa. Sawa. Sasa tunashangaa hamna ibada DMS, hamna ibada za kusifu na kuabudu. Tupo tu mwaka wa kwanza katika wa pili tunaisha, tuna ibada za kusifu na kuabudu. Watu waenda kusifu wapi? Roho wao waenda kuwasemeshea wapi?
Katika roho na nini? Na kweli. Lakini pia lengo jingine la idara ni kuona waumini wote wamefikia level kicho, eh? Kicho cha kumfanyia Bwana ibada halisi. Yaani wewe mwana praise team, shauku yako ni kuona unaoongoza wamefikia kicho cha kukutana na Mungu wao. Ndio maana ibada. Kwa DMS ndio waratibu wa ibada, ndio waandaji wa ibada, ndio waongozaji wa ibada, ndio walishaji watu kwenye ibada. Kupitia kuimba watu wanakula wanashiba, lakini katika kiwango cha kimungu. Je, umewahi kuimba watu wakabubujika katika kiwango cha kimungu? Kwaya tunaimba kwaya, lakini ule wimbo watu unawagusa. Unawagusa. Sio watu wa mataifa. Ni clip ya juzi ya Diamond, Marekani katikisika. Mtu katokea Mbagala tu Tandale, Marekani katikisika kwa sababu ya nguvu ndani yake. Kwa kumbe hata kwaya ikiimba watu wanatikisika kwa sababu ya nguvu ndani ya waimbaji, Roho Mtakatifu. Ndio lengo la idara. Sana DMS. Unapoimba kwaya mapepo yanalipuka. Si ndio? Nakimbia sana kwa sababu ya muda. Maono sasa ya idara. Hapa ndo kwenye somo langu namalizia na maombi na maombezi. Dhima ya idara, cha kwanza ni kuibua vipawa. Kuibua vipawa. Kama wewe unapiga piano, kazi yako sio kupiga peke yake, ni kuibua vipawa ambavyo siku Yohana upo, anakaa mtu anapiga piano the same like unapopiga wewe. Sawa. Wewe ni soloist kwenye kwaya, kazi yako ni kuibua mwingine ambaye atafanya the same like you. Ni kuibua vipawa na kuvilea na kuviendeleza, kwamba tuibue waimbaji wengine ambao wataimba kama kina Rose Muhando kwenye makanisa yetu. Sasa ni kazi ya kila DMS, sio kung'ang'ana kihuduma umekishikilia mwingine akimbo unakwazika. Yaani ukisolo vizuri mwenzio roho hapa hivi. Roho inamkamata ni kaanzia wapi? Mpo wenye roho za hivi za korosho, mwenzio akipiga step vizuri sasa unakasirika. Unaweza kumpiga ngwaa, unampiga ngwaa kwenye step, kaenda hivi kawekewa mguu. Shangaa mzee chini. Shangaa mzee pumzika. Kumbe makusudi aharibu. Unakuwa anaenda makazi fulani, vyombo kula mkiimba nyie vyombo anakuchokoza. Mbona sisi tunaimba vyombo vimegoma goma. Unajua akifika pale vyombo vimenyoka hivi. Mvuruge tu, yani mvuruge, mvurugiwe msimbe vizuri. Mwingine kupanga kila siku mwana solo mwenyewe tu. Anakwazika. Sasa lengo ni kuzalisha waimbaji, vipawa na karama ndani ya idara vifanye kazi kanisani, kwamba usipokuwepo wewe mwingine asimame na afanye kazi, kwa sababu kazi ni ya Bwana, sio mtu binafsi, kwamba mimi nisipoondoka kazi ya Bwana iendelee. Mimi pesa hivi na miezi miwili kanisani ndo nimeanza, miezi miwili. Sasa hivi una kwaya, sema rekodi wimbo wa pili tu. Miezi. Nikamwambia jamani, hata kuhubiri wajaanza kufundishwa kuhubiri, umekosa utaenda hivi na mwelekeo utafanya hivi. Unahubiri hivi, unamalizia hapa. Kwamba kuja kanisani kukaa. Umekuja kufanya kazi. Kwa sababu hujui utachukua na Bwana. Bwana akitwaa leo, usilalamike Bwana mimi siku, fanya kazi. Zalisha vipawa, usipokuwepo kazi ya Bwana isisimame. Tunafanyaje? Yaani usikasirike mwenzako akihudumu vizuri. Unakwazika kwa sababu gani? Huduma hujainunua. Lengo la idara ni vipawa, lakini pia vilelewe. Ni pale kwangu pale nilipotokea kupeleka kwa Matias, nimeacha albamu ngapi za kwaya? Nilikuwa mwenyekiti wa kwaya. Albamu 3. Na kwa sababu na mimi vikwazo ni vingi, kila mwaka kutoa albamu. Michango mimi nawawezesha jamani, tukaimbe tu. Kwani napata nini sasa? Nizalishe vipawa na karama hata kwa uongozi. Mwingine bwana achi kwenye cheo, yani kwenye uongozi pale. Zikichanganyana na kulipua. Leo watu wengine ukiondoka wewe, uongozi uendelee. Wewe sio wa kudumu mahali hapa, utaondoka. Ukiondoka kazi ya Bwana isinyamaze, iendelee mbele. Tunataka vipawa vizalishwe. Hiyo ndio kazi ya DMS. Sasa haiwezekani bila connection ya Roho Mtakatifu. Amina. Sasa jiulize, umekuwa mwenyekiti wa kwaya,
Ushatengeneza mwenyekiti mwenzio wa kumwachia. Eti pale Kiruvye. Wewe yani wewe kila kitu ukiondoka wewe kwaya ziimbe. Natoa mfano tu. Ushaandaa mtu hata ukisafiri kazi inaendelea. Mimi albamu ya kwanza sikuwepo, nimesafiri wakarekodi. Wanapiga tufanye fanyeni bwana. Hakuna yani sipati shida kwa sababu sina posho, kama nikiwepo nitakula hela. Sawa. Sasa kama mwenyekiti wa kwaya hujaandaa mtu wa kumwachia mikoba, kazi hapo haiendi. Unaenda kinyume na mpango wa DMS kuleta vipawa na kuvilea. Kwamba mtu mlee na umuone huyu anafaa. Ukaenda kwa mzee baba fulani anafaa kukaa katika nafasi fulani. Unajua sasa wazee wanapata shida, viongozi watoe wapi? Kila anayemshika wa moto. Lakini mwenyekiti ana mamlaka kusema bwana baba, mtu fulani huyu akikaa kwenye praise team pale mambo yatatulia vizuri. Vile kwenye vyombo ni mtaalamu mzuri. Sasa tunazalisha watu kwenye vyombo pale, mnazalisha kwamba pale kwenye kupiga pale hilo gitaa kuna mtu ukiondoka analipiga au aliguswa na mtu mwingine. Zalisha vipawa na uvilee na vionekane, vifanye kazi ya Bwana. Hayo ndio malengo ya DMS. Usishikilie huduma peke yako, sio ya kwako. Amen. Tazeka. Pale nikamwambia jamani, yaani mimi asubuhi nifungue maombi, nifundishe maandiko kwa wanafunzi, nihubiri maombi na maombezi, nitoe ushauri, counseling, nitembee nyumba kwa nyumba. Nyie mpo, hata kama mko watatu, mtajipanga moja. Naenda kuangalia, ukikosea na kulipua. Umefanya makusudi. Si nimekufundisha neno linahubiriwa hivi. Kafunge na kuomba hapo, ndio Jumatano tukae, unaanza mimi kunihubiri baba hivi hivi, nione je unaingia kwenye dada. Wanafanya kazi. Wanaomba mpaka makoo yanakauka. Ndio akaja kaja sali. Kwa lifunguke vizuri. Kwa sababu najua kuna siku sipo pale. Sasa linafungwa. Mchungaji hapo ashiko tena tawanyika. Si kanisa ya shangaa bana hiyo bana. Sio leo mimi niko huku. Sasa wakamwambia kanisa pale inafungwa. Kwa hata idara ya DMS lengo ni hilo. Saa 12 dakika 1. Kuendeleza vipawa. Amina. Vingine vyote tutamalizia. Na sasa ili mambo yatimie jamani, ni katika Yohana 4 mstari wa 24. Mungu ni roho, nao mwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho, nao mwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hiyo ni kuimba, tunaimba katika roho na kweli. Kupiga gitaa unapiga katika roho na kweli. Kila jambo unalofanya DMS tunatenda katika roho na kweli, maana Mungu ni roho. Tunamwabudu Bwana ambaye ni Roho Mtakatifu, na inawezekana kuyaona madhihirisho ya Mungu katika kanisa kama tukikubali kutembea katika roho na kweli. Wenye praise, wakati wenu mnatembea katika roho na kweli, kila mmoja akishiba Roho Mtakatifu, tutayaona matendo ya Bwana. Ibada zitakuwa hai tena, tutaona watu wakifunguliwa, watu wakiponywa, tutayaona matendo makuu ya Bwana. Tukisoma kipindi kile makuhani wakati wanatoa sadaka baada ya kujenga hekalu, Roho pale alishuka, kazi ilishindwa kufanyika za makuhani kabisa. Kwa ile wakfu ikashindwa kufanyika kwa sababu Roho alishuka pale akafunika. Ni kitu kimoja tu, ni kukubali kuongozwa na Roho. Roho akituongoza kama DMS, hakuna tena malalamiko ya wachungaji kwamba waimbaji wameharibika, maana Roho wa Bwana atatuongoza. Kwaya zetu zitakuwa imara, Roho wa Bwana akiziongoza. Waimbaji wataimba katika roho na kweli, na watu watafunguliwa. Na inaweze, tunaposema tumewaka, manake ni Roho wa Bwana ameingia ndani yetu, ameingia ndani yetu, na tunatenda sasa na mapenzi ya Roho Mtakatifu. Inaweza kumwabudu Bwana katika roho na kweli.
Nilikuwa YouTube. Lakini nimeona YouTube ilikuwa haionekani vizuri sana.
Sasa ni zamu yako wewe.
Kwa sababu kuna changamoto za kuiona.
Jamani, injili ni tamu sasa muda mmekataa baba. Na mimi ni mwinjilisti, mimi napenda muda.
Sasa hivi nipo na rekodi live pale.
Sasa watu wa Mungu. Kosa nataka ni kuencourage, nikushawishi, nikutie moyo kwamba kupitia wewe bado nafasi ingalipo. Na naweza ushuhuda mmoja wa mwisho afu tunaomba. Baba pale ambapo nilifungua nikamwambia hapa ni pagumu, hapawezekani.
Haiwezekani. Sasa bwana akaja Muislamu, kapigwa mapepo kabisa, akawa kwenye kichaa. Mambo siku ya kwanza ni kweli Mungu aliambia ana kitu fulani lakini hakitoki. Piga siku ya kwanza hamna kitu. Ya pili hamna kitu. Ya tatu wote majirani wakaja muongozana, wakuja kuombewa. Wakuja kuombewa. Kila anakuja anafunguliwa lakini hajafunguliwa. Watu wanakuja mfunga kama wamefunga kamba, watu wanaongozana kuja kuangalia, kiingia mkono amefunguliwa. Kukaa kumbe yule aliletwa kwa sababu ili alete watu. Sawa, alete watu. Kwa nini sikukata tamaa? Kila kija niko naye. Anakuja saa 4 mpaka jioni. Kila siku kafungula siku ya 5. Sasa nini kilifanya niendelee? Kwa sababu sikukata tamaa. Kwamba nilitambua inawezekana hili litatokea, litatokea. Kwa sababu kila mwanajeshi natambua kwamba kupitia yeye nafasi ingalipo ya kufanya huduma katika viwango vikubwa, na inawezekana ukiamua kuchochea, ukachochea, ukachochea, usiangalie unyonge wako, usijione wa kawaida. Wewe chochea, kazi ni ya Bwana. Mwachie Roho wa Bwana afanye kazi yake. Ibada, tunataka ibada halisi, na ibada halisi ni matokeo ya nini? Ya Roho Mtakatifu peke yake. Usimame nikuombee. Amina. Sasa imba kinyonge. Mimi napiga step. Mpaka hizo wasanii jamaa, mbona kama umechanganyikiwa? Angalia mwana nafasi yake. Mimi siangalie nafasi ya kazini kwangu. Siangalie nimevaa suti. Suti ni manguo tu ya kitambaa kimoja kimeshonwa likafungwa fungwa. Lakini bado haliondoe uwepo wa Roho Mtakatifu. Kuimba naimba, nacheza, nahubiri na kazi ambayo inaendelea kwa sababu nini? Najua mbele ya Mungu. Daudi mwenyewe mfalme alicheza mbele za Bwana, hakuangalia ni mfalme. Sasa mwana kwa simbe kinyonge kinyonge. Mistimu.
Nifanye kama wewe unifinyange,
Ulikuwepo. Yes. Mwambie Bwana akufinyange sasa. Mwambie Bwana akufanye kama apendavyo yeye.
nifinyange, nifanye kama wewe unifinyange,
Ukiimba wasikie sauti za makerubi na maserafi. Ukiimba wasikie sauti ya Mungu. Ukitembea wakuone, wamwone mtu aliye ndani yako. Tunataka ibada halisi sasa zenye uwepo wa nguvu za Bwana.
nifinyange, nifanye
Wakati wa kusifu na kuabudu, watu wasikie sauti za mvumo kama za makerubi na maserafi. Hori Mesaya. Inawezekana kufanya kazi kwa viwango vikubwa na watu wakafunguliwa. Inawezekana kutembea na nguvu za Bwana nafasi ingalipo. Mwambie Bwana nifinyange sahi. We praise, mwambie Bwana kufinyange kwenye kipindi chako cha kusifu na kuabudu. Mshika vyombo, mwambie Bwana kufinyange. Mikono iliyochoka, Roho wa Bwana itengeneze. Oh, Mesaya. Oh, Mesaya. Nenda mbele za Bwana, mwambie Roho wa Bwana unifinyange. Wachungaji wanataka watu ambao Roho wa Bwana watengeneza ili wape madhabahu wafanye kazi ya Bwana. Mwimbaji wa kwaya, mwambie Bwana akufinyange. Tunataka kuona kwaya ambazo zinaimba katika viwango vya Roho Mtakatifu. Na mkakati wa DMS ni kuimba live live live, lakini sio live tu, live yenye uwepo wa nguvu za Bwana. Oh, ni Mesaya Riabosika. Nenda mbele za Bwana katika hali ya kunyenyekea na kupomoka mbele zake. Mwambie Bwana nifanye upendavyo wewe. Mwambie Bwana nifinyange mimi. Mwambie Bwana nataka nihudumu kwa viwango vingine. Mwambie Bwana mimi nimekubali kubeba mpango mkakati wa kanisa wa kuuisha ibada. Mwambie Bwana nitumie kuuisha ibada. Mwambie Bwana nifanye kuwa source ya ibada halisi. Mwambie Bwana nataka mimi niwe mbele kwenye kuomesha ibada zenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Mwambie Baba niko mbele zako jioni ya leo, nifanye kuwa chombo cha sifa, nifanye kuwa chombo cha sifa. Oh, Daudi alikuwa chombo cha sifa. Oh, Asafu tunamsoma alikuwa ni chombo cha sifa. Asafu alipiga vyombo vyote na aliimba kwa sababu Bwana alimfanya kuwa chombo cha sifa. Mwambie Bwana jioni ya leo nifanye kuwa chombo cha sifa. Oh, nikiimba pepo usiondoke, nikiimba wagonjwa wapone. Oh, sauti yangu iwe sauti ya uponyaji. Waimbaji wamebeba sauti za uponyaji, sauti yako ni ya uponyaji. Mimi nitaponya na kupoza wagonjwa. Mwambie Bwana nifinyange the way you like. Tunataka sifa ambazo zikiimba watu nje wanakimbia kuja makanisani, wanaleta shida zao. Oh, tukiimba sifa wingu linatanda. Paulo na Sila gerezani wamefungwa mikatale, lakini walipoimba sifa, oh, gereza lilitikisika, oh, mikatale ilitikisika, maana Bwana wa siku alitembea katikati yao. Oh, tukiimba Bwana anatembea, tukipiga stepu mapepo yanatikisika. Wale wakoma wanne walipokanyaga nyayo zao, oh, wakasikia Washami vishindo vya magari na farasi, maana Bwana alitembea katikati yao. Oh, ya Mosaya, inawezekana kuwa na ibada halisi, inawezekana kuwa na ibada mpya. Ndiye mwezi tumewaka na hatuzimiki, hatuwezi kuzimika. Roho wa Bwana akiwa ndani yako hauwezi kuzimika. Roho wa Bwana akiwa ndani yako, uhudumu katika kichwa cha Bwana. Ni majira ya kuhudumu kwenye kichwa cha Bwana, ni majira ya kumwona Bwana. Oh, Mesaya, niko mashanda, tuko mbele zako Bwana jioni ya leo. Tumia Baba watu wako upendavyo. Oh Baba, watumie upendavyo. Ni kweli watu wanasema oh, waimbaji wameeleweki, lakini Baba, kwa jina lako tunaeleweka. Palipo na uwepo wako inawezekana Bwana kuanza upya tena. Ni siku ya kuanza upya na kutembea na Bwana. Mwambie Bwana, uliko kanisani kwako ukae kielelezo, kwaya yako iwe kielelezo, uimbaji wako uwe kielelezo. Ibada halisi inawezekana sasa. Ni majira ya viongozi kujisifia kuwa na wafuasi ambao ni generation mpya ya utatu wa Bwana, ni generation mpya iliyoshiba Roho Mtakatifu. Rika Masaya riandasika yabo hori Mosaya rikenderebo. Roho wa Bwana gusa mtu yule, Roho wa Bwana gusa kijana yule, Roho wa Bwana gusa binti yule. Weka huduma mpya Bwana, weka uamsho, weka uamsho. Roho wa Bwana usitupite. Ukipita Bwana kukawa vipawa, kukawa karama. Ndiye mwezi tupo ndiye mwezi kwa ajili ya ibada, tupo ndiye mwezi kwa ajili ya ibada, tuko ndiye mwezi kwa Ajili ya ibada. Ibada ni duniani mpaka mbinguni. DMS ni mpaka mbinguni. Tunamwadhimisha Bwana aliyetuchagua. Taji zetu ni za ibada. Taji ya DMS ni ya ibada, tena ni ibada halisi yenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana, tuguse DMS, tuguse DMS, tukuone DMS, tuyaone matendo yako makuu. Gideon anauliza, yako wapi matendo tuliohadithiwa na babu zetu? Mbona tuyaone? Ni saa ya kuona matendo ya Bwana. Bwana akiponya, akiokoa, Bwana akiinua, akigusa, Bwana akitengeneza kupitia ibada za uimbaji, kupitia ibada za kusifu na kuabudu, pepo zikaondoke, wagonjwa wakafunguliwe, waliopooza wakisikia sauti za wanasifa, oh, wanafunguliwa. Rika Masaya, oh, Riabosaya. Nataka mtu mmoja ambaye ametambua ninachokimaanisha abubujike mbele za Bwana kwamba mhubiri anaweka mikono kwa wagonjwa, lakini mwimbaji sauti yake ni sauti ya uponyaji. Oh, sauti ya uponyaji. Nimesema Daudi, oh, aliweza kumsaidia Sauli pepo lilipomwingia, alipopiga tu kinanda, pepo liliondoka, pepo liliondoka. Kumbe vyombo vinaweza, kuta za Yeriko zilianguka, sio kwa silaha, sio kwa mabomu, lakini walipopuliza mapara tarumbeta wakapiga kelele, kuta zikatikisika, kuta zikaanguka. Ni kwa sababu ya kelele ya wana wa Israeli, kelele ya watu wa sifa. Oh, shetani anakimbia, maana ni moto. Sauti ya Bwana ni moto, waimbaji ni sauti ya Bwana, sisi ni sauti ya Bwana, sisi ni sauti ya Bwana. Wewe ni sauti ya Bwana, wewe sio wa kawaida tena, wewe ni sauti ya Bwana. Uimbaji wako sio ndogo tena, ni sauti ya Bwana. Huduma yako sio ndogo tena, ni sauti ya Bwana, ni sauti ya Bwana. Bwana akutengeneze, Bwana akuinue, Bwana afinyange huduma yako, kwaya yako Bwana kainue. Oh, riabosaya riko masaya rikanda sika yabo riampasika rikendeleo. Moyo wangu Bwana na kuazimisha wewe. Oh, Messiah. Oh, Messiah. Oh, asante Yesu. Oh, Messiah. We glorify you, Messiah, this evening. Moyo yetu Bwana na kutukuza wewe. Tunaungana Bwana na maserafi na makerubi kusema hosana, hosana. Mungu amekuteua, Mungu amekufanya cheo kimoja na makerubi na maserafi. Oh, Messiah. Oh, Messiah. Wewe ni mwana wa Asafu, ni cheo kimoja cha kikuhani. DMS ni idara ya makuhani, ni idara ya makuhani, ni watu wa madhabahu. Bwana wapake mafuta mabichi sasa. Tunatamani kuona matendo makuu ya Bwana na nguvu zake na uweza. Bwana kuinue. Nakataa kuzimika sasa kwa jina la Yesu. Nakemea roho ya kuzimika ndani yako kwa jina la Yesu. Na kutamkia neema ya Bwana izidie neema zote. Bwana asikupungukie, mkono wa Bwana ukufunike, uendapo Bwana akutangulie, ukoe mafuta ambayo Bwana atayamimina kama ambavyo alimimina mafuta kwa makuhani wengine, nawe mafuta yasikauke sasa na hata milele. In Jesus mighty name. Oh, Messiah. Oh, Messiah. Oh, Messiah. Oh, Messiah. Kanisa linapona sasa. DMS akipona, kanisa linapona. Oh, DMS akiwa hai, kanisa linakuwa hai. DMS akiwa moto, kanisa linawaka moto. DMS akilala, ibada zinalala. DMS akiamka, ibada zinaamka. DMS akitembea, oh, mbingu zinatambua wako na DMS. Oh, Messiah.
Yesu we, Yesu we,
Yes.
Bwana Yesu wastahili. Yesu we, Yesu we, Yesu we, Bwana, Bwana Yesu we, wastahili.
Sasa ukiwa bado umekaa hivyo, ukiwa bado umesimama, kabla uwepo haujazimika, tusikilize matangazo ya mwisho, alafu tunaliamsha sasa, tunaendelea ili kumalizia. Haleluya! Ukiwa bado umesimama hivyo hivyo, tupe matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Tangazo la kwanza leo tarehe 8 mwezi wa pili 2026. Tangazo la kwanza, tunamshukuru Mungu kwa neema nyingine aliyotupatia kuvuka 2026. Wapo watu wamekufa, lakini sisi kama DMS Mungu ametupa neema ya kuona mwaka 2026. Tangazo la pili, tarehe 11 mwezi wa pili 2026 kutakuwa na mkesha ambao mkesha ni maombi ya kufunga yatakayokuwa ni maombi ya jimbo, ni Jumatano ijayo, yatakayofanyika Kiluvya, TAG Kiluvya. Wangapi wanapafahamu? Wangapi wanapafahamu TAG Kiluvya? Wale ambao hawapafahamu, ukiwa unaenda mjini, ukipanda gari lako nauli ni shilingi 500 tu. Ukisema Kiluvya kwa Komba, ukishuka tu stendi, ukiangalia bati limeandikwa kabisa TAG Kiluvya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo la tatu, tarehe 11 mwezi wa tatu tutakuwa na maombi Jumatano ya pili ya mwezi, maombi ya kufunga masaa 24 ya section. Kwa hiyo kwa moto huu tuwe waaminifu. DMS, pasipo kuomba hatuwezi kuona matokeo. Pasipo kumtafuta Mungu hatuwezi kuona uwepo kwenye ibada zetu. Kwa hiyo ni lazima tuombe sana, ombe sana. Amina. Tangazo la nne, tarehe 15 mwezi wa 4, maombi kwa ajili ya yani makanisa mahali pamoja. Viongozi, naomba haya matangazo miandike na kuzingatia. Tarehe 15 4 ni maombi ya masaa 24 DMS kanisani pale, wana praise, wapiga vyombo, waimbaji wote, kwaya zote, mnakuwa na maombi, muwe na mkesha. Section watatembelea katika maombi hayo. Tangazo la tano, tarehe 29 mwezi wa 5 2026 tutakuwa na ibada ya kusifu na kuabudu ambayo itakuwa ni mkesha. Mkesha huu utakuwa ni wa tofauti sana ya kusifu na kuabudu. Mbili, siku hiyo tutakuwa na zawadi kwa washindi wa kwaya tatu. Ngapi? Kwaya ngapi? Wanaoimba live na wale wa live record wote tutaangalia yule mshindi, washindi watatu watapata nini? Watapata nini? Kwa hiyo tumewatangazia mapema ili mkaanze maandalizi. Siku hiyo itakuwa ni siku ya pekee, siku ya tofauti. Tutaimba sana, tutaomba sana, tutaruka sana, tutamsifu Mungu sana. Kwa hiyo ili usikose zawadi, kaihimize kwaya yako ifanye vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo la sita, tarehe 30 mwezi wa 8 2026 tutakuwa na ibada ya kusifu na kuabudu. Hii tutaendelea kutangaziana mahali itakuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tangazo la mwisho, michango ya umisheni Tununguo. Nadhani wengi makanisa yote yameshapangiwa idadi na kiasi. Wewe kama mwana DMS unapofuatwa na kiongozi kwamba kuna mchango wa Tununguo misheni, naomba tuonyeshe Tuonyeshe nini? Tuonyeshe nini wana DMS? Ushirikiano, kwa sababu kuna watu ambao bado hawajafikiwa na Injili, wapo kwenye mazingira magumu. Sisi tunafanya huduma kwa urahisi, tunafanya huduma tunavyotaka, lakini wapo watu ambao tunatamani tuwafikie, wamjue huyu Yesu ambaye sisi tunamjua. Kwa hiyo fedha yako wewe inaweza ikaenda kuokoa roho ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusiweke mioyo migumu kwenye utoaji, kwenye swala hili hapa la umisheni. Zipo baraka nyingi, kwa sababu unaenda kugusa moyo wa mtu. Yule mtu unayemgusa lazima ataomba. Anapoomba matokeo utayapokea wewe uliyetoa kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuonyeshe ushirikiano kwa viongozi wetu wanapotufata kwamba kuna huu mchango wa umisheni Tununguo, na huu mchango mwisho tarehe 15, yani Jumapili ijayo, ili tarehe 20 wana DMS wote, andaa nauli yako. DMS tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tununguo, na kwa uaminifu, ili tukajifunze mengi, tukaone vingi. Utakapofika kule ukiona kuna mazingira magumu, moto utawaka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. DMS tumewaka. Tumewaka. Mungu awabariki sana.
Sasa naomba nikazie hilo tangazo la tano hilo. Hajaliweka vizuri. DMS kazi yake ni kuibua nini? Vipawa. Sasa huo mkesha unalenga kuibua nini? Vipawa. Unajua ninyi waimbaji wengi mnaimba lakini hamna ujuzi wa kuimba. Sasa tunataka tuibue ujuzi wa kuimba makanisani, kuimba katika ufundi. Ndio maana sisi section tukasema kwenye mkesha wetu ule pale, moja ya vitu vilivyopo ni kutoa zawadi kwa kwaya itakayokuwa imeimba vizuri zaidi. Tutaangalia vitu vingi: upigaji, uimbaji, upelekaji wa injili wa ujumbe kupitia uso. Mimi naye ni mwimbaji pia. Hayo ndio kuambia nayajua vizuri, na mimi ndio nitakuwa miongoni mwa majaji. Mshindi wa kwanza, kwaya itakayoimba vizuri itaondoka na 25,000. Kwaya itakayofuata itakayofanya vizuri 15,000. Ya tatu 10,000. Alafu hapo mtatushawishi ya pili tukija itakayofanya vizuri laki. Tutaendelea kupanda viwango na viwango. Tunatamani muimbe makanisani. Tunatamani yani kwaya ukifanya mazoezi ufanye tunajua kwamba nina kakikoba kako pale naenda kukavunja. Hapo ka 25 ukikapata kama hivi mlivyokuja hapa, sina nauli na kusaidia kurudi. Sasa kwaya zinaendelea kutunisha mfuko. Kwa hiyo tunahitaji mfanye hivyo. Kwa mfano sisi ndivyo tulivyokuwa tunafanyiwa. Ndio maana utakuta kwa mfano kama mimi kizazi changu kwenye mambo ya muziki najua vitu vingi, yani vitu vingi vyote, kwa sababu unakuwa na hamu ya kujifunza kujifunza ili kufanya vizuri. Kwa hiyo tunataka kwenye makanisa yetu watu wajifunze, yani waimbaji waimbe vizuri, wapigaji wapige vizuri, halafu tufanye mambo vizuri kabisa. Haleluya. Alafu kizingatie hii ndio section ya mjini yenyewe. Yaani hii ndio mjini alafu ndio jimbo. Lazima waimbaji wake wawe vizuri. Amen. Baada ya hapo sasa niwaachie sasa wana praise. Endeleeni, endeleeni sasa. Ile kwaya ipo. Ile kwaya ipo, imeshachomoka. Twende, twende, twende kazi, twende kazi, twende.
Haleluya. Haleluya. Tumewaka. Tumewaka. Hebu mwambie jirani yako simama, tuende kumsifu Mungu anayestahili kuinuliwa. Bariki